Ni ghasia ambazo ziliendelea hadi asubuhi ya leo. Nyumba nyingine 5 zilikuwa zimeteketezwa moto, hii licha ya kuwepo kwa maafisa wa usalama ambao wamekuwa wakishika doria tangu vurugu hii kuzuka siku 3 zilizopita. Watu 5 wameuawa huku familia 100 zikisalia bila makao, idadi ambayo shirika la Msalaba Mwekundu linahofia huenda ikaongezeka baada ya mashambulizi ya jana usiku.
Sasa ile tungewaomba mufanye tuhudumishe amani kwa boda.
Tumekuwa na bahati tumepata team kutoka.
Viongozi kutoka maeneo haya sasa wanaitaka serikali kusitisha vurugu hiyo katika muda wa saa 24 zijazo.
By today, by the end of the day, even now, we should not be seeing anybody fighting. We should be seeing a lot of watu wanaongea na watu wao, tuchunguze tutakaaje ili amani irudi.
Vurugu ya sasa ilianza baada ya mzee mmoja kuuawa, mauaji ambayo yalipelekea jamii hizo kuanza mashambulizi ya kulipiza kisasi. Viongozi hao sasa wamependekeza kubuniwa kwa kamati ya wazee kutoka jamii zinazozozana ili kutafuta suluhu ya kudumu kwa mzozo huu ambao umekuwepo kwa miaka sasa.
Na tumeongea na security agencies pamoja na provincial administration kutoka upande huu na upande ule, wadumishe amani katika border.
What happened? We are giving a lot of money to NSIS. What are they doing? Wafanye kazi, wajue ni wezi ni wezi.
Lakini huku mkutano huu ukiendelea katika kijiji cha Kapsitik, inadaiwa kwamba vijana walikuwa bado wanaendelea kuchoma nyumba moto na kusababisha hali ya taharuki kuongezeka. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.